Si kwa maana tumesema mengi, lakini atusalamie na aseme pole. DIG.
Thank you. Asante Mheshimiwa Ruth Prop, Mheshimiwa Chairman Kumo, Mheshimiwa Khaniri, Kanisa, Mama Christine, Mama Ann na familia ya Jirongo na wenzi wangu ambao wamekuja hapa, nasema poleni. I know we are racing against time, and whenever we race against time, time is of essence. I will not take much, but we've gathered here because of the fallen hero. He was a very good friend of mine. We could talk time in, time out, now and then, and we consult on one or two issues. Si kuja peke yangu, niko na msichana ya my mother-in-law, maybe tu awapungie mkono, who is also a chief principal huko Ng'ia.
Oh, wonderful.
The Lord is good.
All the time.
And all the times.
Lord is good.
Poleni sana.
Asante.
Tunajua tunaomboleza, tumekuja kwa sababu ya kumpoteza ndugu wetu. Hatuwezi kuwa na furaha, lakini jambo la maana ni kwamba mama ambao wamebaki, Mungu katika Psalms 68:5 anasema God is the father of the fatherless and the defender of the widows. So he will guide you, he will be with you whenever you fail, you are weak, he will also give you strength. Mungu tu ndio tegemeo letu. Hii ni njia ya kila mmoja, na pia hakutuacha hivyo. Katika Yohana 14:1 akasema, nimeenda kuwaandalia makao, nitakapofika wakati nitarudi na kuwachukua. So sisi tuishi kwa hiyo tumaini. Jambo tu ningependa kukuza ni kwamba ndugu amepotea, ndugu ameaga. Sisi kama serikali we will do the needful to investigate, and the forensic investigation is already on. We leave no stone unturned till we get the facts. And we should not speculate about anything because technology will not lie. Kukufa amekufa. Pastor akija hapa atasema siku yake ilikuwa imefika, hatujui. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba as the government we will do the needful to ensure we get to the bottom and logical conclusion. Mungu awabariki.
Yeah, asante sana, na pia umeona na discipline ya hali ya juu. Alizungumza kwa dakika moja mbili, akasummarize yote ambayo tulikuwa tumelia hapa. Sasa.